Shida kubwa tunayoipata hapa kwa huu mto Nyashishi ni wakati wa masika, wa mvua zinapokuwa zinanyesha. Hali kama hizi hujitokeza mara kwa mara na kusababisha sisi wakazi wa huku kuwa na shida kubwa sana sana, hasa hasa ya kutoka huku Mwasongwe kwenda kutafuta mahitaji yetu huku Buhongwa. Ujue kijiji hiki cha Mwasongwe na Buhongwa ni vijiji ambavyo vinategemeana, ni sehemu ambapo tuko jirani. Watu wa Buhongwa wanakuja kutafuta mahitaji yao huku Mwasongwe, na sisi wa Mwasongwe kwa ujumla kata yake ni Idetemya hii, wanakwenda kwa ajili ya mahitaji yao Buhongwa. Sasa inafika kipindi kwa muda kama huu, mfuko wa simenti kama Buhongwa unanunua shilingi 22,000, Mwasongwe utaununua 28,000. Sukari kilo tutanunua shilingi 3,800. Mafuta Fanta Buhongwa shilingi 1,600, huku tutanunua shilingi 2,500. Unga Buhongwa shilingi 800 mpaka 1,000, huku tunanunua shilingi 1,500 kilo moja. Maharage pia hivyo hivyo. Kwa hiyo kila kitu kimepanda, kila kitu kimepanda kwa ajili ya hii njia. Bado sasa kuna kipindi hii njia inafika inatuzalilisha sisi watu wakubwa. Kama mnavyoona hapo mbele kidogo ndio Nyamagana inaishia, Misungwi inaanzia pale kuendelea katikati ya hilo daraja. Inalazimika mtu unavulia nguo wilaya nyingine unakuja kuzivalia wilaya nyingine, na huku mnapishana na watu wenye jinsia tofauti, na sisi tunaoishi huku na wanaoishi huku wengine ni ndugu. Sasa wewe umevua nguo umeshikilia, unakutana tena labda na shemeji yako au kaka yako au mjomba wako au nani yako au mke wa mjomba, naye amevua nguo ameshikilia. Kwa kweli yani tunadhalilishana sana kwa hii njia hii hapa. Kuna muda unakuta hapa pako vizuri tu unapita, lakini unajua kwa hapa pale nitapakuta pako salama, lakini mvua ikishanyesha huku kwa muda mrefu sana, hapo unapakuta pamejaa. Ufanyeje? Ndiwe ule muda sasa unavua nguo usiku unaanza kupita, au mitumbwi hawaji, ni usiku, hawana taarifa. Sasa yaliyoko humu hauyajui, eh? Na maji yanapokuja yanakuja na takataka nyingi, eh? Kwa kweli mimi ombi langu katika serikali na sisi tulioko huku ni wananchi ambao tunalipa kodi zetu, hili daraja watu harakishie wajenge, eh?
Tunapata hadhi kubwa sana, tunatumia mitumbwi, kuna wengine wanakuwa na nauli kwa sababu hapa tunalipia hela, ambaye anakuwa na nauli inabidi azame humu. Kama kuna dada amemuona hapo amedondoka na debe lake la unga kadondoka ndani ya maji. Kuna yule hapa mama mwanae anaumwa, anawahi kliniki, hana hela, anamlilia hapa kaka na 300, nauli ni shilingi 500. Hata hiyo 500 ya kulipia hana. Alikuwa hajui kama hapa njia ipitiki, kwa sababu yeye anakaa kwenye Lusaka mbali, anapeleka mtoto kliniki. Kwa hiyo amefika kamuomba hapa kaka nisaidie na shilingi 300, kamsaidia, anamwonyesha mtoto kliniki. Tunapata hadhi kubwa sana pale mvua inaponyesha, unakuja unawahi watoto nyumbani, hamna njia ipitiki. Kwa hiyo tunachoomba nguvu kazi iongezeke kule kwenye barabara ili tuweze kujikwamua kiuchumi pia.
Kuanzia muda huo saa 11 kufika saa 4 za usiku, mzigo baiskeli na bebeaga shilingi 500, jumla na mwenye nayo shilingi 1000. Pikipiki shilingi 2000 na mwenye nayo 500, jumla ni 1,000, 2500. Kwenda kufika jioni waga nakusanya 50,000, kwa kuwa sio mimi mwenyewe, tuko wengi. Kuna mitumbwi zaidi ya 12 hapa ndo inafanya kazi hapa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.